Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Na comment kwa Mange Kimambi zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa ameweza kuzungumzia issue nzima ya Harmonize kwenda kufanya tour yake kule Marekani.
Harmonize tour. Okay.
Na Mange Kimambi tunafahamu yuko Marekani pia. Na moja kati ya sehemu ambayo Harmonize bwana ametaja kwamba lazima atafikapo kufanya hiyo tour yake ni Los Angeles.
Okay. Yep.
Na Mange Kimambi yuko pale Los Angeles.
Okay.
Na amedai kwamba bwana lazima ahudhurie kwenye hiyo show.
Aende. Lazima akacheki, akamsupport.
Yaani mume wake akubali, akatae, lazima akahudhuria kwenye hiyo show.
Akatae, lakini lazima akahudhuria ile show. Na akienda kuhudhuria manake sisi ndo waweza akacha kupost Mange Kimambi, tutaona vibe kama lote anacheza na msupport Mtanzania mwenzetu akiwa anawakilisha nchi. By the way ni kujivunia sana. Mtu anapotokea ameenda kuwakilisha nchi. Yaani hiyo ni sawa kama kaenda kuwakilisha nchi. Japokuwa ni kwa ajili ya pesa yake, lakini pale anaposimama na kusema kwamba mimi natokea Tanzania, from Tanzania, si nini, Harmonize na Ibra wanajitambulisha pale. Sisi tunakuwa proud kwamba kumbe Tanzania kuna watu wanaimba. Kwa wale tu lazima tuombee kwamba ni wasanii kutoka Tanzania wameenda kuwakilisha nchi, japokuwa ni kwa ajili ya manufaa yao, lakini waenda kutuheshimisha, wanatangaza taifa. Ndio maana lazima watu kama wanatakiwa wanapewa bendera. Hata kama ni kwa ajili ya pesa yake, bendera anawakilisha nchi yake ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nawaombea sana wafanye show, warudi salama na waendelee kutangaza Kiswahili chetu, kwa sababu naamini nyimbo zote aweza kaimba zile ya No Lie peke yake, lazima atachanganya na
Unaona wewe ambavyo una
Amna, mimi najaribu kuweka mambo sawa kwa sababu unajua Harmonize ni ameshakuwa ni Mtanzania lakini mwenye lafuzi ya Kimarekani. Anaweza kashangaa nyimbo za Kiswahili akazisahau zote. Mambo ya bado bado naambie bado, akaacha kuimba kabisa. Anogo nogo lie baby kwa bed is the king of control. Yaani hizo tu. Hakuna kuimba Kiswahili tena kwa sababu ile albamu yake na nyimbo nyingi sana za Kiingereza. Kwa hiyo akajikuta anapiga tu za Kimombo tu. Zile za Kiswahili akazipiga chini. Na Ibra akamwambia naye tafuta kanyimbo ka Kiingereza tuimbe. Hakuna kuimba Kiswahili. Kikubwa atangaze Kiswahili na tuwe proud.
Ibra akamwambiaje?
Tafuta kawimbo kote ka Kiingereza dogo. Huku ni Marekani, tunga haraka haraka. Huku ni Marekani, usiimbe imbe manyimbo yako. Say, oh chinga.
Eti tunga, eti tunga haraka haraka.
Sasa so kuimba manyimbo ya oh chinga. Sijui nifanyeje, sijui. Imba kwa Kiingereza, swaga ziongezeke. Kwa hiyo hapo lazima dogo anayebadilishwe na bosi wake. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaombea na muwakilishe vizuri taifa, ngoma zifike na Kiswahili kikue zaidi.
Jamani mjinga sana. Eti tunga kwa Kiingereza haraka haraka.
Chap mara moja hata kwenye ndege mdogo, hapa ni Marekani. Kwa hiyo tafuta kagoma kokote hapo ni ka kizungu.
Changamsha ubongo.
Kuwa kimataifa. Sijui hata mfanyeje mimi. Nilishapa yamini mzungu. Lazima uchanganye kidogo, weka swaga kwa Marekani, usiwavuruge. Lakini by the way sisi tunasema kwamba ni Watanzania ambao wanatuwakilisha vizuri, wameenda kurepresent taifa la Tanzania.
Kwa unaambia imba Kiswahili.
Tuko happy. Lazima aimbe Kiswahili, wajitahidi sana kwenye nyimbo mbili, we proud ile Swahili Nation iwepo kweli. Mbona huwa Bwana Diamond ananipromote sana Swahili Nation nini? Nasema kwenye jukwaa pale wasalimie, halafu imba Kiswahili. Fresh tuta sound. Watu tunaingia kusikiza, tunaingia kwenye show za watu wanaimba nachi, huelewi.
Wataelewa tu.
Lakini unasherehekea, kuchi, kuchi, huelewi ni nini, kumbe tunaambiwa wewe ni Kolo kama Kolo FC.
Kuchi kuchi hotai.
Lakini unafurahia tu, kumbe unatukanwa. Na huwezi jua mtu anaimba lugha lake. Kwa hiyo inabidi sometime waimbe Kiswahili, watu wataenjoy tu. Unajua wanaangalia melody na mdundo.
Yeah.
Mtu anafurahi ile tu ile
Eti melody na mdundo.
lakini hata ile kinachoimbwa ni nini, nasema fresh, tulienjoy sana muziki wa show ya jana, lakini hata tukuelewa.
Bwana Mange Kimambi hapa amekuja na kusema kwamba hiyo ya Los Angeles siwezi kukosa. Jamani, huyu ni mdogo wangu kabisa upande wa mama. Jamani, wadau wa Marekani, Harmonize aka mzee wa wazima taa aka mzee wa tango atakuwepo Marekani for 2 months. Anasema si ya kukosa kabisa, Konde Boy for everybody. Baada ya kusema hivyo bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba anajitahidi huyu kijana aache makiki na mambo ya wanawake, atafika mbali na pia ataheshimika sana. Washauri wa Instagram hao.
Wanashauri kwamba kijana yuko vizuri, inabidi apunguze baadhi ya vitu. Yaani hapo nakwambia unamshauri nini Harmonize kuhusiana na muziki wake? Yuko vizuri, apunguze baadhi ya vitu, mambo ya wanawake na kiki apunguze, ili mambo yaweze kuwa sawa na sawia.
Apunguze baadhi ya vitu.
Kijana yuko vizuri sana. Yaani sasa hivi unajua tukiongelea wasanii Tanzania sasa hivi unaweza kuona sasa kuna wasanii ambao ni wakubwa. Yaani kusema kwamba wasanii wakubwa Tanzania wa sasa, achana wale wa legend wale wakina Professor J, wakina nani. Lazima tu wakina Dusaxi hao tunawatoa, lakini wasanii ambao ni wanafanya vizuri kwa sasa, yani wale ambao wako top 5.
Kina Duri Saxi.
Kuna Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny. Yaani unaona sasa hawa ndio wale wasanii ambao wakitoa ngoma wakiwa kufikisha watazamaji hata view milioni 100 inakuwa ni dakika zile mapema sana. Hawa watu wako vizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize miongoni mwa mtu ambaye anawakilisha taifa vizuri na ni msanii ambaye ni kama Rayvanny anavyosema kwamba Harmonize sio kama ni msanii hawezi, lakini ni mtu fulani ambaye anajitahidi sana, ni mpambanaji na mkubali sana kwa hilo. Anasema kwamba mwamba anajua kuimba na ni mpambanaji sana. Anajitahidi, ni mpambanaji, ila yeye anajitahidi sana kufanya vitu kuprove kwamba yeye ni best kuliko wote.
Rayvanny anasema ni mpambanaji.
Kwa hiyo ndio maana anajitahidi sana kutumia nguvu nyingi sana.
Kwa hiyo hicho ndio anachokosea.
Kwamba yani yeye anachotaka Harmonize ni kuonyesha kwamba mimi ni mwamba kuliko wote nchi hii. Yani asi mimi ndo top jeshi hunter.
Wewe unamwambiaje huyu anasema kwamba aache mambo ya wanawake?
Sawa wanawake mbona shaacha? Asema yuko single, anatafuta mwanamke wa kuishi naye kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba mimi sijaumbwa kuchezea wanawake.
Sasa hivi siko single. Na anaweza akatoka kule na kazungu kamoja akaja akatulia nako.
Ya, inawezekana, lakini au tu Afrika tu kule kenzetu ambako anaishi kule Marekani akaja nao, lakini wale wakutana nao hivyo nitakuwa kwa sababu hao wanakuwa ni wazee wa bati, inabidi atafute tu kama anataka kuoa sivyo atulie kama anavyodai yeye, atafute tu mtoto sehemu ambapo katulia, aende kwao akapose, achukue aweke ndani. Lakini hawa wabata siku mbili umekutana naye club, atakuta tena msanii mwingine tena anaenda Marekani tena kupiga show huko, anasema mimi naenda kwa Alikiba, nimeona amekuja Marekani, nakuja na Alikiba. Kwa hiyo inabidi sasa hivi kama anataka yule mwanamke wa kutulia naye akapose, hata hapa, hata kama ni mjini, apose kwenye familia ya mtu ambaye ametulia, asema jamani nimekuja kuposa nini, weka tu taratibu wa dini, kwa sababu yule kijana huwa ana hofu sana ya Mungu.
Aende vijijini ate.
Ndio maana hata Sara alipomchukua alifunga naye ndoa chapu mara moja. Kwa hiyo afunge tu ndoa ile ya Kiislamu chapu, aweke ndani, maisha mengine endelee, anza kufanya kazi ya kazi.
Unaonekana wewe upewe kitengo cha Harmonize kuwa advisor wake.
Tafaa sana, lakini wapo kina H baba wanafanya kazi yao vizuri sana pale.
Eti baba baadaye amepotea.
H baba yupo
Baadaye amepotea kwamba bana Eti baba ameonekana pale apewi support, yupo mwanzo mwisho ni kuongea tu.
Yupo pale kwa Harmonize, si unamuonaga anacheza basket.
Wanasema eti ameshatoka pale eti.
Anakujaga pale si Mwanza sana, afu kwa Harmonize pale kuna kachuma shagaachiwa. Kwa kale kachuma shamwambia Harmonize nikie basi kagodoro mwanangu toka na Ya, lazima sasa unafikia na laga wapi sasa?
Na Eti baba ana kachumba pale kwa Harmonize.
Harmonize ile nyumba kubwa lazima. Oh, mwanangu unakuja tunafikia hapo mwanangu.
Kwani Harmonize hana kwake diet? Alisemaga kabisa hana pa.
Hana pa kukaa, analaga kwenye gari mara wapi, yaani popote toka, yaani itakapozamia juu hapo bwana simu mwanangu, mimi stock ile hapo.
Anaishi kama nyani.
Mimi mwanangu stock naangusha hapa hapa.
Da, bwana subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.